Tunaamini kwamba kwa kufanya hivi mtaweza kupata uelewa wa kuanzia pale mtakapokutana na mashauri yanayohusiana na mfuko. Lakini jukumu la kutoa fidia kwa wafanyakazi lilianza tarehe 1 ya mwezi Julai mwaka 2016. Sasa katika kuyafanya majukumu haya, jukumu la mahakama linajitokeza katika nyanja nyingi, lakini nitasisitiza nyanja kuu tatu. Mfuko ukifanya maamuzi, kwa maana maamuzi ya mtendaji mkuu DG, Director General wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, aliyefanyiwa haya maamuzi asiporidhika, anaruhusiwa kisheria kuomba mkurugenzi mkuu wa mfuko ayapitie tena maamuzi yake, na tunafanya hivyo. Na asiporidhika na maamuzi ya mara ya pili, sheria inamtaka akate rufaa mbele ya waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi. Na asiporidhika na maamuzi yanayotolewa na waziri mwenye dhamana ya masuala ya kazi, basi sheria inamwambia aende Mahakama Kuu kitengo cha divisheni ya kazi.
Haya yatasaidia sana taasisi hizi mbili kubadilishana uzoefu kwenye mambo ya sheria zinazohusu ulipaji wa fidia kwa wafanyakazi wanaoumia wakiwa kazini au kwa familia za wafanyakazi wanaofariki kutokana na ajali wakiwa maeneo yao ya kazi. Niwashukuru sana waandaaji wa mafunzo haya. Kwanza nianze na management ya WCF wakishirikiana na management ya Mahakama Kuu Division ya Kazi pamoja na wenyeji wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Jaji Mkuu alifanya ugatuzi kwa kuelekeza waheshimiwa majaji wote wa Mahakama Kuu ya Tanzania, manaibu wasajili na mahakimu wakazi wafawizi wote sehemu ambazo hazina masijara za Mahakama Kuu kushughulikia mashauri ya kazi. Niliwaomba WCF watuandalie mafunzo mengine kikanda kwa ajili ya waheshimiwa majaji wote wa Mahakama Kuu, waheshimiwa manaibu wasajili, waheshimiwa mahakimu, watendaji na wenzetu wa CMA. Hivyo kama alivyosema Dr. Mduma, haya ni mafunzo ya pili na yamejumuisha wenzetu wa CMA kutoka makao makuu.